Hey. She say, "Do you love me?" I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub.
Yeah, what's up, what's up, what's up? Yeah, kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chetu cha entertainment. Yeah, na leo nikija na story kale kuhusu mwamba Drake. Yeah, unajua Drake tunamfahamu kwa juu juu, ila kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hawafahamu kuhusu Drake. Na leo nimekuletea mambo baadhi ambayo pengine huyafahamu kuhusu Drake. Drake ni rapa kutoka Toronto, unaweza kumjua kwa hits kama Hotline Bling au God's Plan.
That's plan.
Lakini kuna upande wa Drake ambao watu wengi hawafahamu. Drake alianza kwenye tamthilia ya watoto Degrassi: The Next Generation akiigiza kama kijana mlemavu. Drake alikuwa mwigizaji wa show mbalimbali kabla hajawa rapa maarufu. Lakini pia Drake alitoa muziki kwa miaka kadhaa bila kutambulika, lakini mixtape yake ya So Far Gone ndio ilimtoa kimziki. Drake alinukuliwa kwa kusema alituma barua pepe kwa watu wengi akiwalilia wasupport kazi zake, lakini wengi hawakujibu. Drake anajulikana kwa nyimbo za mapenzi, lakini Drake ni mtu mwenye hisia sana. Anahifadhi ujumbe wa sauti kutoka kwa mashabiki zake waliomvutia na pia huwasikiliza anapojisikia kuwa mpweke. Drake huandika nyimbo kwa wasanii wengine ikiwemo Alicia Keys pamoja na Kanye West. Drake pia ni mfanyabiashara, ana brand ya mavazi, kinywaji cha whisky na hata timu ya esports. Kwa nje ni rapa maarufu, lakini ndani ni msanii mwenye historia ndefu, hisia na mipango mikubwa. Huyo ndio Drake zaidi ya yule unavyomfikiria. Naam, hayo yalikuwa ni baadhi ya mambo ambayo pengine hukuyafahamu kuhusu Drake. Until the next time, ni mimi mtangazaji wako Dulnas X ndani ya Biseko TV.
Baby. Where did these niggas be at when they say they doing all this and all that? Tired of beefing you.